Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jina langu naitwa Joel Nanauka na mimi ni Certified Life Coach na ni mwandishi wa vitabu kwenye maeneo mbalimbali, lakini hasa kwenye personal development, kwenye mambo ya kujiendeleza kimaisha. Leo nipo kwenye Nipe Tip na ningependa kukupa tip kuhusiana na kutimiza malengo. Tafiti zinaonyesha ni 3% tu ya watu duniani ndio wana malengo na 7% peke yake duniani ndio wanatimiza malengo yao ya kila mwaka wanaoyapanga katika kila mwaka. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matatu ya msingi ya kukusaidia wewe kutimiza malengo yako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jambo la kwanza kabisa ni kuwa na vipaumbele. Uwezi ukatimiza malengo yako yote kwa wakati mmoja. Napozungumza malengo, maana yake kuna vitu unataka uvifanikishe kwenye maeneo tofauti ya maisha yako. Inawezekana kwenye fedha, kwenye mahusiano, kazi, kwenye elimu. Sasa vinakuwa ni vingi sana. Sasa uwezi ukavifanya vyote kwa wakati mmoja. Unachotakiwa kufanya ni kuweka vipaumbele. Na vipaumbele kuna kanuni simple sana ambayo inasema 80% ya matokeo kwenye maisha yako inategemea 20% ya mambo unayoyafanya. Kwa hiyo katika mambo 10 unayotaka kuyafanya, kuna mambo mawili yanabeba matokeo makubwa kila siku. Kwa swali la kujiuliza ni kwamba malengo yangu ya msingi ni yapi ili niyape vipaumbele vya kila wakati. Na kila mwaka lazima uwe na lengo tunaliita breakthrough goal, lengo mama, lengo ambalo unasema nikifeli yote hili hapa sitaweza kufeli.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jambo la pili la msingi unalohitaji kutimiza malengo yako ni kujenga tabia za kukusaidia kutimiza malengo yako. Unachotakiwa kujua ni kwamba malengo yatimiliki yenyewe. Kuna aina ya tabia unatakiwa kuwa nazo. Kwa maneno mengine ni kwamba kuna aina ya mtu unatakiwa kuwa ili kutimiza kile ambacho unakitamani. Uko hivyo leo kwa sababu ya tabia ambazo umekuwa nazo. Unataka kupata malengo makubwa na kufanikiwa, lazima ujenge tabia tofauti na hizo ambazo ulizonazo leo. Kwa maswali ya kujiuliza ni kama yafuatayo. Ni mambo gani au ni tabia gani ambazo nimekuwa nazo zinanifelisha? Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna tabia ambazo umekuwa nazo, kila ukiangalia kufeli kwako kwenye kila eneo, ni hizo tabia ndio huwa zinachangia. Sasa unajiuliza, hizi tabia ambazo zimekuwa zikinifanya nifeli, ninawezaje kuziacha? Lakini pili, ninajenga tabia gani mpya za kunisaidia? Kadiri unavyojenga tabia mpya za kukusaidia, ambazo mara nyingi tunaziita ni nidhamu za maisha, discipline za maisha. Inawezekana ikawa ni discipline kwenye fedha, inawezekana ikawa ni discipline kwenye muda, inawezekana kwenye discipline kwenye matumizi yako, inawezekana kwenye discipline kwenye namna ambavyo una manage siku yako, lakini lazima utengeneze nidhamu. Ninachopenda kukumbusha ni kwamba tabia haijengwi kwa muda mfupi. Wanasema it will take 21 days. Utachukua siku 21 kujenga tabia, lakini utachukua siku 90 kujenga lifestyle. Kwa tunasema itahitaji angalau miezi 3 ya kufanya jambo moja kwa mfululizo ndipo uweze kufanikiwa. Na jambo la mwisho unalohitaji katika tip ya leo ni kuwa na marafiki wa kimkakati. Usikusanye kusanye tu watu. Lazima utafute watu ambao mnaenda sehemu moja au watu ambao wanaweza kukusaidia. Na katika hili tafuta watu ambao uko kwenye field nao moja kwa ajili ya kujifunza kutoka kwao. Tafuta watu waliokuzidi ili kujifunza walifanya nini na walikosea wapi ili wewe usije ukakosea. Tafuta watu ambao watakuwa ni walezi wako, ambao ni mentors na coaches. Ukiwa nao hawa, hakika huwezi kupotea. See you at the top.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.